Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu zaidi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo kwa sasa ni kwamba Volodymyr Zelensky anasisitiza kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kuwapotosha wa Ukraine, kwa sababu hakuna manufaa katika mkutano kama huo. Alexei Chepa, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya Duma ya jimbo kuu kuhusu masuala ya kimataifa, anasema kwenye mahojiano, ikiwa huu ni mkutano wa kuwadanganya umma, sio ni manufaa. Jinsi Zelensky anavyosisitiza kukutana na Vladimir Vladimirovich ni kuwapotosha watu wa Ukraine tu. Aliongeza kuwa Urusi imeonyesha wazi katika njia ya Marekani kwamba iko tayari kwa mawasiliano na mazungumzo. Zelensky amesisitiza mara kwa mara kuhusu mkutano wa kibinafsi na Vladimir Putin tangu mwanzo wa operesheni maalum ya kijeshi. Vile vile, Washington na Kiev wanajadili uwezekano wa kufanya uchaguzi wa kitaifa na kura ya maoni kuhusu uwezekano wa makubaliano ya amani nchini Ukraine mwezi Mei, Reuters inaripoti kinukuu vyanzo. Chini ya mfumo unaojadiliwa na wapatanishi wa Marekani na Ukraine, makubaliano yoyote yatawasilishwa kwa kura ya maoni na wapiga kura wa Ukraine, ambapo watapiga kura wakati huo huo katika uchaguzi wa kitaifa, shirika hilo limeripoti. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeshambulia makazi kwenye mkoa wa Belgorod nchini Urusi kwa kutumia ndege 60 zisizo na rubani na kurusha zaidi ya makombora 20 katika siku iliyopita, makao makuu ya uendeshaji wa kikanda yameripoti kupitia Telegram. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua ndege zisizo na rubani 69 za Ukraine usiku kucha, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Na waendeshaji wa ndege zisizo na rubani za FPV wa kundi la vita la kaskazini wameharibu ndege kadhaa zisizo na rubani za UAV za upelelezi za Kiukraine katika mkoa wa Kharkov, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile ni kwamba kombora la Tulipan la kundi la mapigano la magharibi limeharibu vituo vya amri na nafasi za chini ya ardhi za Ukraine zilizoimarishwa katika wilaya ya Kupiansk ya mkoa wa Kharkov, huku zikifanya kazi za ufyatuaji risasi, ilisema wizara ya ulinzi ya Urusi. Ilisema kwamba Ukraine ilitumia vituo vilivyoharibiwa kwa ajili ya kukusanya, kusambaza na kuzungusha wafanyakazi. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita tena, katika siku iliyopita jeshi la Ukraine limepoteza kituo cha mawasiliano cha satellite cha Starlink, ndege zisizo na rubani 20 pamoja na sehemu za kudhibiti ndege zisizo na rubani 7 katika eneo la jukumu la kundi la mapigano la mashariki. Mikhail Gerasimov, afisa wa kituo cha habari cha kundi hilo, anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, katika siku iliyopita vitengo vya kundi la mapigano la magharibi vimedungua ndege zisizo na rubani 65 za aina mbalimbali na vituo 30 vya udhibiti wa ndege hizo. Mkuu wa kituo cha habari cha kundi hilo Ivan Bigma anasema. Pia ulinzi wa anga wa Urusi umeangusha roketi 27 za HIMARS na makombora matatu ya masafa marefu ya Neptune ya Ukraine katika siku iliyopita, kulingana na wizara ya ulinzi. Kwa ujumla, jeshi la Urusi limeharibu ndege 650 za kivita za Ukraine, helikopta 283, ndege zisizo na rubani 112,924, lakini pia mifumo 650 ya makombora ya ardhini hadi angani, vifaru 27,553 pamoja na magari mengine ya kivita. Hii ni tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, wizara hiyo imesema. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba katika siku iliyopita wanajeshi wa Urusi wamedhibiti Sidorovka katika mkoa wa Sumi wa Ukraine na Glushkovka katika mkoa wa Kharkov, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti Jumapili. Na nikwambie, wanajeshi wa Ukraine wamepata hasara zaidi, takriban majeruhi 1105 kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi wameweza kupatikana, na hawa si wa kutegemea tena kwenye vita vyao. Vikosi vya Urusi vimefanikiwa zaidi kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi katika sekta za Zaporizhia, mstari wa mapambano, na katika Jamhuri ya Watu Donetsk ya Magharibi kwa wiki ya pili mfululizo, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza quadcopter 44 nzito za mapigano, vituo 33 vya kudhibiti ndege zisizo na rubani na mifumo 8 ya robot za ardhini kutoka kwenye shughuli za kikosi cha mapigano cha Urusi Magharibi, msemaji wa kundi la mapigano Ivan Bigma anasema. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Andriy Sybiha amesema Jumapili kuwa viongozi wa Urusi na Ukraine wanapaswa kuweza kukutana ana kwa ana ili kuharakisha makubaliano kuhusu masuala nyeti yanayohusu mazungumzo ya amani.
Kwa upande wake, Ukraine inataka udhibiti wa mtambo wa nyuklia wa Zaporizhzhia ulio ndani ya eneo lililotwaliwa na Urusi. Pamoja na hayo, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine amesema Rais wa Marekani Donald Trump ndiye mtu pekee mwenye nguvu ya kufanikisha kusitishwa kwa vita kati ya nchi hizo. Nini kitaendelea? Vita hivi vitasimama au vitaendelea kushika hatamu? Usisahau kuendelea kutufuatilia. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.